Usiombe akukute, mapenzi yanauma sana kuliko chochote kwenye hii dunia. Sehemu yetu ya pili ya movie yetu ambayo inaitwa Until My Last Breath inaanzia hapa. Jamaa yuko analia tu, hana la kufanya, anamwaza mpenzi wake ambaye hajui yuko wapi, maana kila akiwaza yeye ni chizi, lakini hajui ameenda wapi, hajui anzie wapi kumtafuta na haelewi wapi atakapompata. Mama yake anarudi nyumbani na kumliwaza mwanaye, anakutana naye na kumkumbatia, anamwambia usijali, hayo ni matokeo tu ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo amepanga kila kitu, kwa hiyo usijali, kila kitu kitaenda sawa na utakuwa sawa tu. Usijali, mpenzi wako utampata na atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Jamaa anamwambia inawezekanaje? Maana hata sielewi. Ningeweza kumpeleka hospitali lakini hayupo tena, nitafanyaje? Nawezaje kuishi bila yeye? Sijui yuko wapi na sijui anafanya nini. Muda huu yeye yuko tu na yupo barabarani, anapigwa na jua, anapigwa na mvua, anapigwa na baridi, na mimi nimekaa tu hapa, lakini sijui yuko wapi. Najihisi ni mkosefu, sijioni nikifanya chochote zaidi ya kumwaza yeye tu pekee. Sijui ameenda wapi. Je, ni rafiki gani huyu anaweza kumwachia mtu rafiki yake aondoke mahali? Anawezaje kufanya hivyo? Rafiki yake anaonekana si mtu wa kawaida, lakini kwa nini amefanya hayo? Kwa nini ameweza kumwachia aondoke? Bi mkubwa ni ana kazi ya kumfariji tu mwanaye, maana hajui afanye nini. Lakini upande wa pili tunamuona bidada, yeye anaendelea tu kuzulula mtaani, anapiga zake, ana densi, yuko tu haelewi, ashakuwa chizi. Yani anafanya kila kitu kama machizi wengine wanavyofanya. Dada amelogwa na amepigwa kipapai, hajui nini afanye, yupo yupo tu. Lakini Mr. David tunamuona akiwa amelala, anapokea simu, anaambiwa tumemuona bidada katika maeneo fulani hivi barabarani, yuko anacheza cheza na anazurura tu, anaonekana amepoteza akili, lakini hatujui ni nini. Mr. David itabidi atoke hivyo hivyo akiwa amevaa pajama, anatoka anaelekea mtaani kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wake. Amepewa location, ameambiwa sehemu fulani hivi, akifika atamuona, kwa sababu ndio anapolala, anaposhinda na anapoishi. Unajua watu wanapoteza fahamu, wanapoteza akili na kumbukumbu, lakini wanakuwa na sehemu moja tu ambao wanapenda kuitumia, na yeye anapatikana sehemu moja hivi, na Mr. David ndio amefunga safari kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wake. Akiwa njiani anamuona bidada anakimbiza watu, anapiga tu watu mangumi, anapiga watu na makopo. Hana budi amtafute mpenzi wake, maana anampenda sana, na upendo wa kweli siku zote unaonekana pale mwanamke au mwanaume atapopata shida. Yaani mwenza wako atakapopata shida ndio utajua upendo wa kweli upo ndani yenu ama hakuna kitu chochote. Jamaa anatumia nguvu kubwa sana kumtafuta mpenzi wake popote alipo, haijalishi ni mzima au amekufa, haijalishi yeye ni chizi au ni mzima, lakini anachojua yeye ni anampenda. Amefika sehemu anakuta makopo yamekaakaa, anajua kabisa tu haya ni mapenzi ya makopo ya mpenzi wake. Amekutana na pete ambayo alimvalisha. Moja kwa moja akajua tu bidada yuko maeneo haya, na hii ndio pete ya uchumba ambayo alimvisha siku kadhaa hapo nyuma na kumnunulia zawadi ya gari. Anamuona kwa bahati mbaya anafanikiwa kumuona, lakini baada ya kumuona bidada yuko tu anachekacheka na anataka mtandike na rungu, lakini bidada anamwambia mimi ni mpenzi wako, usifanye hivyo, haunikumbuki. Akapiga magoti na kumuonyesha pete, akaanza kumwambia hebu njoo nikuvalishe pete. Bidada alivyoona tu pete akakubali kuacha kila kitu na kuja kumwambia hebu naomba univalishe. Basi akamkumbatia tu mpenzi wake, lakini bado unajua akili zake bado hazijaa sawa, amepoteza kumbukumbu na hajui nini anafanya. Yupo tu anakota makopo, anaokota vyakula vya kwenye madustbin, yani amepoteza kila kitu, lakini mpenzi wake yeye anamsapoti kwa kila kitu, anakula mpaka anachokula. Wewe ungeweza kula anachokula chizi? Wewe ungeweza? Lakini yeye anaweza kufanya chochote kwa ajili ya mpenzi wake, kila kitu anafanya. Bidada alivyoona gari akaanza kulikumbatia na kulirukia, akasema gari, gari, gari. Mpenzi wake anamkamata na kumuingiza kwenye gari kwa ajili ya kurudi zao nyumbani ili shughuli nyingine ziendelee, maana kila kitu kimepotea hapa, hakuna kingine kitakachofanyika zaidi ya maombi na msaada mwingine, maana hata ukimpeleka hospitali hawezi akatibiwa.
Labda ukampeleke Mirembe kwa ajili kuna uangalizi mkubwa kuliko huku. Kwa wakafika zao nyumbani, itabidi amrudishe tu nyumbani, lakini mama anashangaa baada ya kumwona mwanaye amekuja na mpenzi wake, lakini mpenzi wake alikuwa hoi bin taban, yani haonekani kama ni mtu. Unajua tena chizi akishaingia mtaani anaonekana ni mchafu, kila kitu kimebadilika. Leo amekuwa haeleweki, lakini bidada alikuwa mzuri sana kabla hajawahi kuwa chizi, basi alikuwa mrembo, alikuwa anaonekana mzuri sana. Leo hii anabebwa na hajui, anaongozwa kwa kila kitu, hajui nini afanye, yuko na makopo, yupo na kila kitu. Mama akamfuata mwanaye na akaanza kumwambia, mwanangu, unajua kila kitu kimepita, lakini hatujui nini tufanye. Bora tumkabidhi Mwenyezi Mungu swala hili, yani tufanye maombi, tufunge na kusali na tufanye maombi muda wote. Hakuna kingine kitakachoweza kumbadilisha binti huyu zaidi ya Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo njoo tuombe, njoo tusali. Mama amechukua jukumu la kwenda kumwombea mkwe wake mtarajia, maana anampenda sana na hapendi mwanaye aonekane hana furaha. Yeye furaha yake ni kumuona mwanaye ana furaha muda wote. Kwa hiyo leo ameshika zake Biblia na kwenda kumwombea, anamwombea bidada, lakini bidada anapigwa kisomo, anapigwa neno, yeye anacheka tu, hana kingine cha kufanya zaidi ya kucheka, yani anacheka cheka tu. Mshikaji itabidi aungane na mama yake kwa ajili ya maombi, lakini yeye anachokijua kusema ni amina tu, hana kingine cha kufanya. Yeye anamwaza tu mpenzi wake, lini atakuwa sawa na lini atarudi kama zamani, maana amemmisi sana na hajui lini atamuona na hajui lini watakuwa wote kama zamani, hajui lini atarudi kwenye nafasi yake na hajui lini atauona uzuri wa mpenzi wake kama alivyozoea hapo nyuma. Bidada yupo ndani, lakini hajaacha makopo, hajaacha matambala, hajaacha kila kitu. Itabidi tu apewe na afanye kila kitu pale nyumbani ili asizurure huko mtaani akaonekana kichaa na watu wakamfanya vibaya. Kwa mshikaji wake na mpenzi wake amekuwa mshikaji wake, anafanya naye kila kitu, na leo yuko anamvalisha nguo zake za kichizichizi, anamvalisha sketi, kila kitu anachokitumia yeye, basi mpenzi wake naye avae. Ona Mr. David, yeye hana lolote la kufanya zaidi ya kumsupport kwa kila kitu anachokifanya mpenzi wake. Ghafla tumeona mama anaingia na akaanza kumshangaa mwanae, anaanza kumuuliza, umekuwaje mwanangu? Mbona umekuwa hivyo? Kwa nini unavaa hivyo? Bidada anamwambia, mwache mume wangu, atafanya kila kitu kwa ajili yangu. Itabidi mama aduae tu, maana hana cha kufanya. Anamwangalia tu mwanae anachokifanya, hamuelewi. Anamwona mwanae kashakuwa chizi, itabidi tu ampeleke Mirembe, maana bi mkubwa mwenyewe haelewi. Wewe ungeelewa. Hayo ndo mapenzi, nguvu ya mapenzi. Mwanaume anaweza kufanya chochote kwa mtu anayempenda, lakini sijui kwa wanawake, ila kwa wanaume, mwanaume atafanya chochote kwa ajili tu ya mpenzi wake aweze kufurahi. Itabidi mama tu haelewi, anamwangalia. Ghafla shoga yake akaingia, akamkuta Mr. David na yeye yupo kwenye mavazi chakavu ambayo amevalishwa na mpenzi wake, lakini anamwangalia, umekuwaje? Akamwambia ndio hivyo, amekuwa hivyo. Baada ya muda mfupi bidada anapiga stori na Mr. David, lakini mama yake anakuja kuangalia kama hawaelewi hivi, huyu bidada hamuelewi, anaongea stori gani kuhusu mpenzi wake, lakini akahachungulia tu na kuwapotezea. Baada amelala, bidada tunamuona anakuja anaongelea anaongea kuhusu kitambaa, anakuja kumwekea usoni, amenena maneno fulani kwenye kitambaa, ni handkerchief, anakuja anamwekea usoni, anamwekea usoni na akisema aondoke kwenye hii nyumba na asirudi tena, yani toka, amka na utoke nje. No, na akiondoka asirudi tena, yani haistahili kukaa kwenye hii nyumba, yani aondoke, atoke. Tunajua bidada amemloga shoga yake ili asiolewe na mshikaji. Kwa hiyo leo amekuja kuongeza dawa ili aweze kutoka kabisa. Ghafla bidada anaamka tu anamkuta mama yake amekaa amekaa sebuleni, anakuja anamng'ata na kumwambia I'm not belong here, natakiwa kurudi Mars, nipeleke kwenye sayari ya Mars, watu wangu wananihitaji, watu wangu wananisubiri, kwa hiyo naomba uniondoe hapa, nirudisheni. Itabidi tu mpenzi wake amtulize. Baadaye anakuja kumkanda mama yake na kumtoa majeraha, anamweka spirit kwenye vibaadhi ya vidonda, lakini mama amemaindi, haelewi nini afanye, anaona kabisa mwanaye yuko kwenye shida, kwa anawaza na kufikiria, itabidi leo amfungie kazi. Amekuja amemfunga miguu na mikono na kumfanyia maombi ya nguvu. Leo amekuja kikazi, amekuja ameanza kuimba, anaanza kuimba mapambio. Mama anashusha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufanya maombi, anashusha uwepo wa Mwenyezi Mungu kwenye hili eneo kwa ajili ya kuweza kufanya maombi. Lakini kadiri nyimbo zinavyozidi kupiga, bidada yeye anapiga tu makelele, anakwambia I'm not belong here, I'm not belong here, naomba nirudishe nilipotoka, sitakiwi kukaa hapa, sitakiwi kukaa hapa, watu wangu wananisubiri, watu wangu wananihitaji, naomba mnirudishe. Mama anaendelea kupiga maombi, ameanza kupiga maombi na kukemea, anakemea roho chafu zilizomwandama, anakemea roho zote zinazomwandama huyu bidada, anakemea kila kitu kinachomfunga, anakemea kila kitu, anakemea nguvu za giza, anakemea nguvu za shetani. Lakini Mr. David yupo tu, haelewi nini afanye, yuko mwenye huzuni, kazi yake ni kuitikia tu, yeye kazi yake ni kusema amina, haleluya, amina, haleluya. Hana lingine la kufanya, maana yupo kwenye dimbwi la mawazo. Lakini bidada anayeombewa yeye kazi yake ni kukataa. Kila anavyoshushiwa maombi, yeye anapinga hayo maombi, anapinga kila kitu kinachofanywa. Lakini namuona ameanza kuchekacheka, haelewi kila neno linalopigwa. Mama anaondoa nguvu za giza zote zilizotumwa kwa bidada huyu. Tunamuona ghafla amepoteza fahamu na anaanza kulala, yaani amepoteza nguvu, kila kitu kinaonekana kiko sawa. Mwenyezi Mungu ameshinda, uwezo wa Roho Mtakatifu umeshuka, kila kitu kinaonekana kiko sawa. Bidada amelala. Je, anaweza kuponywa au amelala tu na ataamka na akaanza kufanya fujo kama za mwanzo? Mama anapiga maombi ya kumshukuru pale, anamwambia Mwenyezi Mungu, asante kwa kunisaidia kwenye hili jukumu, umeniweza kunitendea yaliyo mema muda wote, wewe ni zaidi ya chochote kwenye maisha yangu. Yuko anamshukuru Mwenyezi Mungu na kupiga mapambio. Yuko anafanya kila kitu kuhakikisha bidada anapata fahamu na anarejesha fahamu zake kama zamani, ili maisha mengine yaendelee, kijana wake aweze kuwa na furaha, maana hana furaha kwa sasa, kila kitu kiko meenda kombo. Leo tunamwona Shosti amekuja kumtembelea Mr. David ili kujua hali ya mgonjwa wake. Je, ameweza kuondoka ama bado yupo? Yaani mnafiki anakuuma huku anakupuliza, anakuja kumwangalia na kujua nini kinaendelea. Lakini ghafla Mr. David anaitwa na mpenzi wake chumbani. Anashangaa amefungwa, lakini hajui nini kimemfunga. Anauliza, mbona umenifunga hivi? Nimekutwa na nini? Mbona sionekani naonekana hivi? Nimekutwa na nini? Kwa nini nimefungwa fungwa makamba? Mr. David mwenyewe haamini, yani amebaki tu kukodoa macho kodo. Itabidi tu amfungue na kumwambia, mpenzi wangu ni wewe, umerudi, haujanikimbia eh? Hana lolote cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuanza kumfungua kamba haraka haraka, kwa sababu mpenzi wake amerudi, yani amerudi mikononi mwake. Anaona sasa mpenzi wake yu salama na kila kitu kitaenda shwari. Bidada anamwangalia, anaanza kupiga makelele, anza kumuuliza ni nini hichi nimefanya, kwa nini mmenifanyia hivi? Yaani hivi vyote nimefanya mimi mwenyewe nikiwa na akili zangu timamu, au nini kimetokea? Itabidi tu amkumbatie mpenzi wake, maana yupo kwenye dimbwi kubwa la mawazo, kwa sababu hajui nini kimetokea. Mr. David yeye kazi yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpenzi wake amerudi katika hali ya kawaida. Tunamuona Shosti anaingia chumbani, amestaajabu kuwaona wakiwa kwenye hali nzuri. Leo anamuona bidada ameponywa, lakini yeye moyoni kwake yuko na kinyongo. Imekuwaje ameweza kupona? Anamuuliza Mr. David, amewezaje? Mbona amepona? Amepona ghafla. Kwa nini amepona ghafla?
Mr. David amemwambia hiyo ni nguvu ya maombi. Mama ameweza kumfanyia maombi na sasa namuona mpenzi wangu yuko sawa. Yaani badala amkumbatie mgonjwa anakuja kumkumbatia Mr. David. Hii imekaaje? Mpaka bidada mwenyewe anashangaa maana hamuelewi. Yaani shoga yake bila kuja kumkumbatia yeye ametoka kwenye matatizo, anakuja kumkumbatia Mr. David ambaye yeye ni mzima tu wa afya. Itabidi awe kwenye mshangao. Ghafla mama baada ya kupata taarifa kwamba bidada ameamka, amekuja kumwangalia, amemkumbatia na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amesema Mungu wangu ametenda, mimi ni mwema. Akaanza kumuuliza, unanijua mimi? Kaambia wewe ndio, simama. Kaambia haleluya, Mwenyezi Mungu ametenda. Bidada yupo kwenye gari amefula vibaya mno, anapiga simu mahali naanza kuuliza, anamwambia baba, ile dawa haikufanya kazi, shida ni nini? Maana amepata fahamu na sasa hivi akili zake zimerudi na sijui kwa nini, shida ni nini? Dawa haijafanya kazi kabisa, kila kitu kimeenda tofauti. Sasa tunafanyaje? Mimi sihitaji kumuona kabisa kwenye hii dunia, natamani hata afe. Hebu niambie nifanye nini? Ikiwezekana aondoke kabisa, yani tumuue. Yani anaongea na simu huku anacheka, anamwambia sihitaji kumuona kabisa. Tunamwona bidada na mshikaji wako kwenye huba zito na furaha imerudi. Bidada amekuwa na nuru, maana ametoka kuoga sasa, amevaa nguo vizuri, anaonekana urembo umerudi mahali pake bwana. Mrembo ni huyo hapa. Bidada yupo anafurahi sana, anaanza kumwambia nilikumisi sana muda wote ambao hukuwepo, yani nimekumisi sana. Mshikaji anaanza kumtania akamwambia, na ulikuwa unasema naomba unipeleke Mars. Nakwambia haya twende Mars sasa. Mr. David leo amekaa anaanza kumuuliza, anakwambia hivi unakumbuka chochote? Unaweza kuniambia chochote katika hali uliokuwa unapitia, unakumbuka chochote? Bidada akaanza kulicall na kumwambia ninachokumbuka, alikuja akasema anakuhitaji, anakutaka wewe. Amesema tu hautakaa ufunge hiyo ndoa. Basi bwana, siku nyingine imewadia na leo tunamuona shoga amekuja kumuona bidada, na amekuja tu, lakini amekuja kisharishari, amekaa macho yanaangalia huku na huku. Bidada akamwambia ngoja mimi nikachukue chakula nile, maana nina njaa kinoma noma. Akaenda jikoni akamwacha shoga yake sebleni. Shoga yake akaanza kuangalia kuseti vitu vyake, akaanza kuchukua zake dawa, akaenda kumwekea kwenye msosi. Akachukua dawa akamnyunyuzia kwenye msosi, akanyunyuzia zote, lakini huu ni mtego. Alikuwa hajui kama kila kitu kinarekodiwa na umemwekea kamera, wanataka wajue ni nani amehusika kufanya yote hayo yaliyotokea kwa bidada. Baada ya kuweka zake sumu, akarudi zake kwenye kiti na kukaa kama hamna. Amerudi zake amekaa anapiga stori kama hamna kitu kilichotokea vile. Bidada anarudi ameleta glasi mbili za juisi na ameleta vijiko viwili. Akamwambia Shogile, hem njoo tupate chakula, hem njoo nisaidie kula bwana, hem njoo kula. Akamwambia we shoga yangu, hamna shida bwana, mimi nimeshashiba huko, nimetoka nimekula, hamna shida. We shida yako ni nini? We kula tu, kula, mimi niko vizuri. Shoga yake akaendelea kumsisitiza akamwambia, kwa nini hautaki kula? Hem kula, kula hiki chakula kwa sababu najua umeweka sumu, kwa unatakiwa kula hiki chakula. Kula kama una uhakika hujaweka chochote. Shoga akamwambia, unataka kunilazimisha kula chakula ambacho mimi sikitaki? Yaani unanilazimisha kula? Shoga akamwambia, nimekuona ukiwa unanyunyizia sumu, kwa hiyo nataka ule hiki chakula. Unaniona mimi mjinga? Shoga akasimama kwa hasira akamwambia, unaanza kunisingizia vitu, kuja kwako kumekuwa makosa. Yaani unaniwekea sumu, nimekuwekea sumu ili iweje? Nitake nini kwako? Shoga yake akatoa akamwambia kwa upole, akamwambia nimeona kila kitu, kwa hiyo hem kula, kula iko chakula tuone. Yaani umeniwekea sumu, hebu angalia kila kitu unachokifanya kimerekodiwa na nina uhakika na ninachokiongea. Umeweka sumu, ndio maana nataka kula, nataka ule, njoo ule chakula kama unaona wewe hujaweka sumu. Kula tuone.
Alafu na mimi nitakula. Wewe umekosa nini kwangu? Unataka nini kwangu na umefanya kila kitu? Shogile akaona isiwe kesi, akatoka zake na akaondoka, akachukua mkobake, anatoka tu, anakutana na bastola amewekewa kwenye paji la uso, yani mapolisi wamekuja kumchukua. Anamuona mama pamoja na Mr. David wote akaanza kutetemeka na kusema, sijafanya chochote mimi, mnataka mnipeleke wapi? Mbona sijafanya nini? Mama anamwambia kila ulichokifanya tumekurekodi na tumekuona, umeona kamera hiyo? Akaanza kushika kichwa na kushika kichwa na anza kusema sijafanya chochote, naombeni mnisamehe, sijafanya makosa, nisameheni sana. Mapolisi wakamchukua wakaondoka naye. Leo ndo unajua sasa maadui katika familia na katika maisha ni marafiki. Rafiki anaweza kufanya chochote kile ili mradi tu aweze kuharibu uhusiano wa mtu fulani, ili wewe tu usiwe na furaha. Yani anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo rafiki yake ameweza kumloga ili asiolewe na Mr. David, maana yeye anatamani na yeye aweze kuolewa, kuwa na maisha mazuri kama ya shoga yake, maana shoga yake kuchumbiwa tu amepewa gari, akiolewa si angepewa nyumba. Akaamua akamloga zake huko apotelee. Mpaka hapa penzi limerudi upya, bidada yuko mzima, amepona, kila kitu kinaonekana kiko sawa, na watu wanarudi kama zamani, wanagonga waini, wanakunywa waini, kila kitu kinaonekana kiko shwari kabisa. Na leo wanakumbushana tu vitu, baadhi ya vitu, kila kitu kinaenda sawa, na maandalizi ya harusi yataendelea, maana kila kitu kiko shwari. Maadui wamekufa na wao ndio wamebaki wanatawala mchezo. Na hii ndio mwisho wa sehemu yetu ya movie yetu ya leo ya ambayo inaitwa Until My Last Breath, yani mpaka pumzi yangu ya mwisho. Tunaona kweli mshikaji ameweza kukaa na bidada mpaka pumzi yake ya mwisho, yani hakuweza kumwacha hata kama dada ameweza kuwa chizi. Yani kila kitu kilichotokea baina yao, lakini hakuweza kufanya chochote wala kuweza kumwacha, yani amempambania, kila kitu kimewezekana. Na hii ndio mwisho na sehemu yetu ya mwisho ya movie yetu ya Until My Last Breath. Naomba nikuombe support yako, subscribe, share, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pindi tunapoachia. Nikuombe support yako ndugu yangu, maana bila wewe mimi siwezi kufanya chochote. Yani wewe ndio unaniweka hapa na wewe ndio unanifanya niweze kufanya hichi nilichokifanya. Naomba usubscribe, ushare, ulike na kucomment. Yani usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini, na maoni yako nitayachukulia kama sehemu ya kujifunza. Kila kitu kitaendelea, na hapa tunaona penzi limezaliwa, kila kitu kiko sawa, yaani maandalizi yanaendelea na ndoa ipo kama zamani. Nikutakie kazi njema, bye bye.